Sawa, Land Cruiser, Crown na Vitz kama Passo kama sikosei ni miongoni mwa magari ambayo Kingwendu alishawahi kumiliki. Kipindi hiko kwa sasa Kingwendu hana magari haya. Usafiri wake kawaida ana Bolti, apate kujistiri, bodaboda. Mtu anapokwama kunyoshea kidole, yule ni Kingwendu alishawahi kumiliki design fulani ya magari. Kwa sasa anapanda pikipiki ama ana Bolti, yule kafulia. Hii kauli inakuumiza kiasi gani?
Ni kawaida kwa sababu hata huko nyuma nilikotokea mimi nilikuwa sina nyumba, nilikuwa sina gari, nilikuwa tena pachi la ardhi. Ni kawaida sana sana. Unaona bwana, lakini japo nimefulia, lakini tayari mimi naishi maisha mazuri tu ujue. Silei na njaa wala wanangu wala na njaa, wanangu wanasoma wote. Ehe. Na mama mmoja na watoto 7, so msanii malaya unavyoniona hapa nilipo, sio na mwanamke huku, sina mwanamke huku, si hivi, hapana. Na nishasafiri sana East Africa na duniani pia. Naona, lakini sina mwanamke wa nje. Mimi mwanamke wangu ni mke wangu ambaye niko naye hapa, mama maua wangu, na kanizalia watoto 7 sasa hivi, wa 7 sasa hivi ana mwezi mmoja.
Naomba turudie kauli. Umesafiri nchi nyingi lakini huna mwanamke wa nje.
Sina mwanamke wa nje na wala sijazaa na mwanamke wa nje. Unavyoniona. Wewe unadhani nimefulia sawa, lakini nataka naishi niko nyumbani kwangu, maisha yanaenda. Lakini silali na njaa hata siku moja, na tasnia yangu ya sanaa hapa every day mimi naingiza hela. Sina shida. Mwanangu mwenyewe hapo mmoja kunioji uongo, uwezi kuniacha hivi hivi. Lazima utoke hata na laki, bwana mzee usumbufu laki moja hiyo hapo. Unaongopa? Hebu niambie. Mimi unanionyesha kidole nimefulia, nimefulia kwa kipi zaidi? Ni maisha tu ya kawaida. Na mimi siwezi nikafulia kwa sababu msanii usimunyoshe kidole hata siku moja. Sasa msanii najiamini kama mimi. Wakati wote ule. Wakati wote naweza kukuta mambo yanaenda vizuri. Kwa sababu ni msanii na sababu na Instagram pale ipo account, na account ya YouTube wananiona, inawezekana katokea kampuni ya Vodacom bwana tunakuomba kwenye tangazo, inaweza katokea kampuni ya Tigo bwana tunakuomba kwenye tangazo tukutesi na kuaje, inaweza katokea kampuni ya Airtel, ikatokea kampuni ya Zantel, naona makampuni makubwa makubwa, anatokea mheshimiwa pale kampuni za Azam waweza kaniita pale nikatangaza mabiashara na nini. Hasa wewe mimi msanii usinichukulie mimi msanii nimefulia kihivyo. Mimi nishaambiaga sana miaka yote mimi ni msanii na bado naendelea kuwa sanaa, kwa sababu msanii kama dereva. Dereva hata azeeke vipi ukimweka kwenye msukani anaendesha gari. Dereva hata alewe vipi ukimweka kwenye msukani anaendesha gari. Msanii hata alewe vipi ukimweka kwenye kamera anafanya vizuri. Msanii hata anaumwa ukimweka kwenye kamera anafanya kazi. Unaona bwana, hata azeeke vipi tena tunazeeka na ujuzi wetu zaidi. Unaona bwana. Kwa hiyo usinikisie kabisa kwamba kwa upande wangu nyosha kidole kwamba Kingwendu maisha magumu, na mimi niko vizuri.
Ulihesabu hapa miezi kadhaa mbele uende ukanunua gari. Gari gani ambayo tunaenda kununua?
Hiyo ni confidential issue, yani ni siri yangu kwa sababu mimi sichaguagi gari, mimi naangalia kwamba gari ipi inanifaa nzuri, iliyokuwa ya juu juu kama Land Cruiser ndio gari, kwa sababu mimi sina vishamba shamba vyangu kule nyumbani. Naona bwana Kisarawe huko. Sasa nikipata gari ya juu juu hata mvua za masika na haina shida. Ila sasa hivi natafuta gari ya manual. So automatic. Natafuta manual sasa hivi.
Sawa, tupe tushare experience kidogo. Ulizungumzia swala la kugombea lakini mambo hayajaenda vile ambavyo ulitarajia. Nia bado ipo ama kwa nini unahisi ilikuwa vile? Uliona nafasi yangu ipo, kwa nini ulitamani mpaka ukaingia kwenye swala zima la kugombea? Au kwa nini uliingia kwenye siasa?
Siasa nimeingia kwa sababu siasa kwanza naipenda. Unaona bwana? Sasa baada hapo nikaona katika ile wilaya yangu ya Kisarawe kule, mimi kule ndo mzaliwa, nimezaliwa kule. Aza problem, changamoto zote mimi nazielewa vizuri. Sasa kama Mungu angenisaidia kuwa kiongozi wao ama kiongozi wa wilaya ile, mkoa ule wa Pwani, basi nadhani kama ni msanii ningepata jina zaidi, kwa sababu ningefanya vizuri sana ili kuonesha mfano kama alivyofanya marehemu. Unaona bwana, kwa sababu uongozi unatakiwa unyenyekevu, uongozi unatakiwa ufanye kile kitu unachotakiwa, na vile vile ujitambue ni nani na majukumu yako ni yepi. Unaona bwana, na uangalie changamoto za wananchi pale, problem iko vipi, unasolve vipi problem. Sasa nikaona ndugu zangu wale wazalamu wenzangu wa kule, mimi ningelikuwa kiongozi, kuna baadhi ya vitu wangefaidika, mfano maji. Maji ni problem sana, maji. Barabara ile unaona kama vile barabara wenzetu wote barabara zina rami yake, kule barabara za halmashauri zote hamna kitu, barabara kubwa zile ni barabara za mitaani hamna kitu. Haya, kikubwa zaidi ya hospitali ni shida kweli, hospitali Hospitali unaenda kilomita 5, kilomita 10. Pale unaweza kutengeneza hospitali kwenye kata, lakini hospitali ile ile kama kizahanati ama kidispenso, naona bwana kuta hakina wauguzi. Sasa kule vijijini shida, muuguzi mpaka umpigie simu atoke nyumbani kwake kule, kuna mgonjwa huku ndo aje kutibia. Lakini aidha mimi ningepata jukumu hilo au ningepewa ridhaa hiyo, nadhani hivyo vitu ningesolve, kwa sababu lazima hospitali kuwe na nini, kuwe na wauguzi. Unaona bwana, shule kuwe na nini, kuwe na walimu. Unaona bwana, sasa hospitali ipo au dispensary ipo, lakini muuguzi hayupo. Muuguzi unampiga simu analima, yuko shamba. Sasa kama mgonjwa kwa mahututi, unakuta mgonjwa inawezekana akapoteza maisha, alafu muuguzi yuko mmoja. Muuguzi anakuwa yuko mmoja, wakati watakiwa wawe na daktari wao wasaidizi wa daktari ambao ndio manesi. Bwana, watakiwa kama ni mwajiriwa wa hospitali, unajengea hata nyumba za wauguzi pale, watu wanakaa pale, hata mtu akitokea nani mgonjwa, muuguzi yule pale kwa karibu. Unaona bwana, inakuwa hivyo. Sasa mimi ningefanya hivyo, lakini sawa na Mwenyezi Mungu amenisaidia, nilipita vizuri. Nashukuru sana wananchi wangu wilaya ya Kisarawe ile wamenichagua vizuri sana, sema ndio mambo ya kwenda vile kula zikutosha, siwezi kunani. Ila sasa niwaambie tu kitu, nimerudi, nilikuwa kafu kipindi kile kia sasa hivi nimerudi, niko CCM. Sema sijarudi rasmi, lakini ninakaribia kurudi rasmi. Nimesharudi tayari, ila bado sijarudisha kadi. Ninakaribia kurudi rasmi kabisa. Nategemea kwenye kampeni za mama, nadhani kule ndo narudisha kadi, narudi rasmi zaidi. Lakini sasa hivi mimi ni CCM, siko tena kule.
Sasa hivi wewe ni CCM, haupo tena kule. Tutarajie 2025 na unakwenda tena kuitafuta tiketi kwa kiongozi wao.
Sasa ndo nategemea hiyo 2025 inakuwaje, kwa sababu sidhani kama nitagombea tena cheo kile cha ubunge kutokana na shughuli zangu za hapa na pale, na vile vile sitamani kama cheo chochote kile cha niwe labda nani au nani, sitamani kutokana na shughuli zangu za sanaa. Ila mimi narudi kuwa kama ni nani mwanachama, ila inategemea juhudi zangu. Viongozi wananichukulia vipi, labda ni na nini, wananipa cheo cha aina gani na nini, lakini nitaangalia hata hivyo. Unaona bwana, kitu kama hicho. Lakini mimi narudi kule kama nimerudi kama mwanachama wa CCM.
Lakini unahisi utawezaje kumanage kuwa msanii na kuwa kiongozi, na ukitegemea kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wa Kongo na wakubwa, una mambo mengi kichwani, watu wengi labda ungehitaji vitu vingi sana kutoka kwako, ungewezaje kuwa kiongozi na kuwa mwigizaji?
Inategemea, labda mimi ningechagua labda niwe nani, kwa sababu inaendana na sanaa. Mimi ni msanii, kwa hiyo kiongozi inataka uendane. Aidha ningekuwa ni mwenyekiti labda wa sanaa katika wilaya ile, ama afisa utamaduni katika wilaya mkoa ule. Naona bwana, huko sasa ndo ningeendana, kwa sababu cheo changu kinaendana na kazi yangu, kwa hiyo ninaweza nikafanya. Naona bwana, nikaanzisha labda grupu, kuna ni kikundi kikubwa sana cha nani cha uigizaji ngoma si na nini katika wilaya ile, nikakuza vipaji vya watu. Wana vipaji kule, lakini hawajui wavipeleke wapi, lakini kumbe kiongozi wao yupo, afisa utamaduni yupo, labda mwenyekiti wa michezo na utamaduni ndo niko pale, unaona. Kwa hiyo unakuta kwamba inawezekana ile wilaya mimi nikainyanyua kutokana na cheo nilicho nacho na kutokana na kazi ni ambayo niliona kama mimi ni msanii, unaona bwana. Kwa hiyo ningeweza kufanya kazi huku na huku, lakini kama unaweza ukapewa cheo kingine ndo kidogo inaweza unabidi uamue kitu, uache huku uende huku, umeona eh? Lakini kutoka mimi ni msanii, alafu mtu anaweza kaniangalia, kiongozi akaniangalia kwamba huyu msanii okay, hebu tumchomeke kwanza katika wilaya yake hapa awe fulani, tuone inakuwaje. Hiyo inawezekana.
Sawa, kuna kipindi bwana tuliweza kukuona mzee wangu kwenye utangazaji. Kupitia kwenye moja ya redio fulani hivi tulikuona kwamba ukiwa unatangaza kipindi cha magazeti. Nilitamani nifahamu kwanza una elimu ya utangazaji na Kwa ufupi ilikuwaje hadi ukaingia pale?
Pale mimi sikuingia kama mtangazaji. Pale mimi nimeingia kama mchambuaji. Unaona bwana, mchambuzi kwa upande wa magazeti. Na kwa vile mimi sana nani tasnia yangu ni mchekeshaji, najua kwamba nafikisha ujumbe, lakini nafikisha na vicheko vile vile. Watu wanafurahi, wanaongeza siku za kuishi duniani. Unaona bwana, wakimsikia Kingwendu huyo hapo, nikiingiza zile comedy zangu peni na nini, watu wanafurahi, walifurahi, wamesikia. Lakini sikuingia kama mimi mtangazaji, hapana, kwa sababu sijasomea utangazaji au sijasomea na nini. Kwa nimeingia pale kama kuburudisha, mburudishaji, mshereheshaji katika kile kipindi. Watu wakiamka ile alfajiri saa 12 wanasikia joto la asubuhi, wanapata tumsikie Kingwendu, tumsikie Steve Nyerere, tumsikie Masanja, tumsikie Swebe Nunda, tumsikie nani anaongea. Bwana, unaona. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasherehesha pale kwa mikataba maalum. Unaona, kwa hiyo mkataba ukawa umeshaisha na mimi nikawa nimeacha pale, na wamesema kwamba wataka tena niingie tena mkataba niendelee. Nikaambia na shida iko pamoja, sio mbaya, isipokuwa tunaangalia na maisha jinsi yalivyo. Kunaona bwana. Lakini mimi nimeenda pale sio kama mtangazaji.
Hakuna tofauti yoyote kati ya wewe na Majizo kwa sasa?
Hakuna na wewe, yule mshikaji sana wewe. Yule kwanza alikuwa meneja yangu long time kipindi cha Mapepe, yule ndo kanikuza ile Mapepe. Mpaka Mapepe imejulikana, mpaka mimi naenda duniani Ulaya wapi kwa ajili ya yule Majizo. Feshizo kipindi kile wameunda kundi inaitwa kwa Fujo DJs, kwa Nyuki, si Nyuki DJs kipindi hicho. Unaona bwana. Kwa yule bwana mdogo mimi ndo kanifanya mpaka leo nijulikane zaidi. Soma Mapepe ndo imenifanya niwe juu zaidi. Niongezee CV pale.
Moja kati ya nyimbo zako ambazo zilipendwa sana.
Na afu hata vile vile mimi sendagi hivi hivi, lazima nipigie simu ni nani bwana Kingwendu njoo Majei. Piga simu bwana mtu bwana mpigie Kingwendu aje tuongee hapa. Anapiga simu bwana mzee wangu vipi bwana, moja mbili upo hiyo Dar es Salaam nipo au uko Mwanza niko Mwanza ukirudi tuonane basi yeye. Safi, naenda pale tunapanga mipango tunasherehesha maisha. Yes.
Mzee wangu wewe ni msanii alafu naweza nikasema wewe ni mtangazaji kwa sababu ulishawahi kufanya kazi ya kutangaza. Tunafahamu hivi karibuni msanii Alikiba amefungua redio yake. Hapo awali palikuwa pana redio chache, Wasafi, EFM, Clouds na zingine nyingi, lakini sasa hivi kuna mpya Crown FM. Maneno yamekuwa ni mengi, watu wanasema Alikiba sio mtu wa kutrendi sana, sio mtu wa fujo nyingi mtaani, huenda redio yake isifike mbali. Nataka nifahamu kwa experience yako ili unalionaje? Kwa hiyo redio Alikiba Crown haitaweza kwenda popote?
Unajua kila mtu ana msemo wake na kila mtu ana mtazamo wake. Kwanza ujiulize kwa nini isiende popote. Unajua kitu kama hiyo ni biashara. Business ni matangazo. Unaona kama anaipromo vizuri, kama zipopromotiwa hizo redio nyingine, naona bwana nini anapata watu wa kupromo. Mbona anafika mbali? Na inaenda. Kwani zilifanyaje vizuri kama huyo Wasafi? Silikuwa imeanza anza tu hivi na hivi kama rafiki yangu Majesi, ilianza kawaida tu. Naona bwana mpaka sasa hivi ana redio na TV. Kwa hiyo inategemea na yule mwenye chake. Kama atapuuzia ni kweli atakuwa afiki popote, lakini kama atakazia mkazo bwana anahitaji mimi nifike pale, anafika. Inaenda mbona vizuri tu.
Kuna ofa imekuja hapa Kingwendu kafanya kipindi cha magazeti Crown FM.
Sio magazeti chochote kile, tusema nani wewe Kingwendu buni kipindi chako chochote kile. Buni kipindi. Mboni safi tu, haina shida. Fresh. So unaona kwenye magazeti basi ukata kwenye magazeti chochote kile.
Kipindi chochote
Nilivyokuambia mimi ni msanii ambaye kwamba sio comedian, napiga mpaka serious. Kwa kipindi chochote.
Unaweza kutangaza taarifa habari?
Sasa taarifa habari kitu gani? Si vipengele tu na herufi zile zinavyotakiwa. Kwani kitu gani? Unatulia kabisa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ai wewe acha bana.
Huenda Alikiba akaiona hii ikawa na sababu ya wewe kukuita. Akasema Kingwendu ana kitu, acha nifanye naye jambo.
Akiba akiamua kuniita nani nitasoma mpaka nifanye chochote kile. Wakati wote akiamua mimi niko free of charge tu fresh. Yeah.
Sawa, kumekuwa na majina mengi sana ya uchekeshaji siku hizi, watoto wadogo na chipukia chipukia wapo wengi, kina Ndaro, kina Eliudi, huku kuna wale ambao wanafanya kwa sababu walishawaona nyinyi mmewatengenezea njia kina Kingwendu. Nataka nifahamu kuna yeyote ambaye alishawahi kurudi nyuma na kukupa maua yako mzee wangu na kuheshimu na naheshimu kile ambacho umekifanya?
Nani?
Kati ya hawa ambao makomedian na sasa hivi vijana wadogo wadogo. Kuna Yote ambaye kashakuja kwako na kukuheshimu, kukuambia mzee napenda unachokifanya ama nathamini kile ambacho umekifanya, umetengeneza njia kwa wachekeshaji sasa hivi tu mambo yanaenda.
Ni wengi tu, wengi tu wameshanishukuru sana. Mfano mmoja hapo Mkojani. Mkojani naishi naye kama mwanangu fresh kabisa. Huyo ni mmoja wapo kuleta shukrani kwangu, na sio shukrani ya mdomo tu, shukrani nyingi tu ya upendo zaidi na kuniweka kwenye filamu zake na kucheza vizuri, na mpaka sasa hivi ana filamu nyingine anaiandaa na ashanipigia simu juzi kati, atanitafuta na sini nyingi kama 20 na kitu. Kwa maana huyo ni mmoja kunipa shukrani. Wa pili alikuwa Tini White. Huyo pia. Watatu mwanangu mwenyewe tarehe 26 naoa Mkojani, huyu mwanangu Zingo. Tarehe 26 mwezi wa 6 nadhani. No, mwezi wa 5.
Tabata.
Unaona anaoa. Kwa hiyo hao wote walileta shukrani, baba asante sana bwana, nashukuru mpaka leo tuko hapa. Naona bwana. Hii wapo.
Lakini kwa hao wadogo wadogo nani ambao unamkubali sana ambao unawafahamu tukatoa lika la kina Tini White na kina Mkojani?
Wadogo wadogo. Mimi nadhani wote wanafanya vizuri tu. Sio kitu kama kizamani zamani tena mkubali fulani ukaonekana umependelea sehemu hapa, lakini wote wanajitahidi, sema wanatumia nguvu tofauti na sisi kipindi kile tuna relax, mtu akikuangalia anacheka anafurahi, lakini ukimwangalia sasa hivi vijana sasa hivi ukimwangalia hivi akipanda jukwani mpaka afanye kitu. Mpaka afanye kitu kweli mpaka umfurahie. Anaweza akachukua hata nusu saa, wewe usicheke, akachukua hata dakika 10 15. Naona akajibaraguza, akapiga chini, akalala, akafanya hivi, mara akafanya hivi na nini, lakini bado haikuchekeshi.
Mara kaanguka jukwani.
Mara akaanguka jukwani, mara akajifanya kama anataka kujamba, ni kumbe hamna kitu. Lakini sasa hawa vijana sasa hivi wanatumia nguvu, sema wanajitahidi, ila sasa sisi wa zamani wanavyotuona, ukimwangalia mzee Senge akipanda tu pale pale na lafudhi zake za mwe mwe mwe, tayari wewe mbavu una. Nikipanda mzee mzima pale, nikitulia, nikipanda sijaongea chochote, watu wananitathmini kwanza jinsi akiangalia jicho, akiangalia ile michezo yangu ya nyuma na nini na vituko vyangu, tayari watu mbavu wanacheka sana tu, unaona bwana.
Watu wakiangalia jicho
Lakini vijana sasa wamefanya we wanazo filamu nyingi, lakini bado ukimwangalia huyu mpaka aongee sana. Na aongee kwa sababu aongee vile vile vitu ambavyo kumchekesha mtu. Mtoto anaongea ongea tu, si nani kadibaraguza, si mjomba, si kaja kafanyaje, unakuta ni problem. Sema wakaze, wajitahidi zaidi ya hapo. Yeah.
hivi zile staili za kuanguka jukwani wachekeshaji ambao sasa hivi wanazifanya huwa unaziona na huwa zinakuchukiza kiasi gani?
Zile sawa sawa na filamu, mtu hujamwandikia script anaongea anavyotaka mwenyewe. Sasa ile inakuwa ni fujo na ile inakuwa inaboa, ni problema unapojitupa tupa kujiangusha kufanya hivi. Bora ungekuwa unaweza hata sarakasi ukajitupa tupa sarakasi ukaruka ruka kidogo acrobatic zile kidogo, sababu jamaa ya mtaalamu. Lakini kujiangusha angusha, mara umelia, mara ulifanya unacheka, mara hivi si umevaa nguo za kike, miwanja nini, onekane unafurahisha nini, hamna ile. Comedy haziko hivyo bwana.
Lakini Kingwendu umefanya vitu vingi, umevaa mavazi mengi, lakini nguo za kike hujavaa.
Sijawahi. Sijawahi. Ilikuwa kwenye interview moja kipindi kile East Africa pale, wakati kina Joto wametoka pale, sisi tukawa tunatainiwa pale. Ndio wakajaribu kuangalia nani anaweza akafaa kueti kama ni mwanamke akiwa mwanamme. Ndo akatestiwa wote na mimi mwenyewe nikiwemo, kwa sababu mzee ndo kwanza mimi nikauliza nini mimi nivae nguo za kike? Haya madevu haya inakuwaje? Unafunikaje?
Mnaninyoa au?
Mnaninyoa nafanya hatuna testi tu, hatujue nani anakava. Nikamwambia basi sawa. Ndo nikatesti kwenye kukava, nikajifanya mimi mtoto wa kike, mtoto wa Kizaramo na nini, lakini hamna chochote kwamba sio fani yangu kuvaa nguo za kike.
Wewe na ndevu ndo akasema huyu hafai kwa sababu ana ndevu.
Licha ndevu tu, hata mwenyewe ukiniangalia siwezi kufananisha na mtoto wa kike, huwezi. Si ninywe kipara, si ninyweje nini.
Lakini hawa watoto ambao wanakubali sasa hivi wengi naona wengi wanavaa nguo za kike kwenye kuchekesha. Ili si ipo kwenye usanii lakini.
Kwenye usanii ipo, lakini kwa hapa Tanzania ili wala haikubaliki, basi watu wanaforce tu. Ila sisi hapa Tanzania haikubaliki kwa kweli, hata watazamaji wetu wenyewe au washabiki wetu, jinsi unavyovaa nguo za kike alafu una familia, Unaona bwana, unakutathmini, unakuangalia huyu bwana kaamua nini mpaka vile tena unaliweka kike kike kabisa kweli kweli, manyonyo, malipostiki, miwanja sina nini anambie sina nini shoga babu shoga nini. Sasa mimi nasemaga washabiki wako wanakuchukuliaje? Ipo washabiki wakikuita sister fulani, anti fulani, wanakuona kule, wanakuita anti, utagombana, utapimeso anti mimi fulani bwana, wanakuona kule. Kiukweli kabisa baadhi ya washabiki wengine hawapendi. Na nchi yetu, naona nchi yetu ya amani na tumekataa ushoga nchi yetu. Naona sasa unapocheza vile kuvaa nguo za kike, watu wanajiuliza wa Tanzania unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Ndo una force ushoga uwepo ama vipi?
Naomba tumalize hii ya mwisho. Swaiba yako, kwa sababu ukizungumzia majina makubwa kwenye kiwanda cha uchekeshaji utasema Kingwendu, utasema Bambo, utasema Mtanga, utasema Kina Pembe. Swaiba yako Bambo